Mtazamaji, mambo yameweza kuchemuka kutoka kwa ndugu zetu wa Kalenjin pamoja na dada zetu wa Kalenjin. Sasa hivi wanasema kwamba Arap Ruto aweze kumaliza miaka yake mitano, aweze kupack vitu zake na kuweza kuelekea Sugoi. Haya yote yanakuja baada ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kurejea nchini Kenya kutoka taifa la Poland mnamo siku ya Jumanne tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2023 na kuweza kutangaza marejeo ya maandamano makali kuanzia mwezi wa 7, kitu ambacho Wakalenjin wameweza kusema kwamba kutokana na hali mbaya ya maisha sasa wanataka kujiunga kwenye maandamano ambayo yanakuja. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde ambayo yanazidi kuendelea hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit. Ingekuwa ni vizuri kabisa uzidi kupiga subscription. Mtazamaji, kila siku ama kadri ya siku zinapozidi kusonga ndiyo mambo yanazidi kuchemka pamoja na kuendelea kuchacha hapa nchini. Rais William Samoei Ruto kuna ngome ambayo aliweza kupata uungwaji mkubwa zaidi, tunaweza kusema kwamba asilimia 99, 99%. Unajua sio akina Wakale peke yao wanaishi Kericho County, kunao wachache ambao ni kabila zingine, tuseme 1%. So katika uchaguzi uliopita Bwana Ruto akaweza kupata asilimia 99, lakini sasa hivi wameweza kumgeuka. Hii ni baada ya gharama ya maisha hapa nchini kuweza kukaa mbaya. Umeona mtazamaji? Na pia baada ya Bwana Ruto kuweza kutia sahihi bajeti ya mwaka 2023 ambayo itakuja kumnyanyasa mama mboga, bajeti ambayo itakuja kumkaba koo kijana wa bodaboda, bajeti ambayo itakuja kumkaba koo, haiwezi kabagua huyu ni Mkalenjin, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkisii, yule ni Mkamba. Umeona mtazamaji? Sasa unajua kwenye pitapita zangu kuna kipindi ambapo niliweza kufika katika kaunti ya Kericho. Kusema ukweli watu wameweza kuchoshwa na utawala wake Arap Ruto. Ni venye hawawezi wakaongea, unajua ile ni ngome yake na wanaelewa Ruto si mtu wa kuchezewa. Sote tunaelewa, lakini sitaki kulitaja hilo. Sasa mtazamaji, kuna ndugu zetu ambao wako na ujasiri kutoka maeneo ya Kericho County wameweza kujitokeza mnamo siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2023 na kuweza kusema kwamba wao sasa wako tayari kuweza kuandamana naye Raila Odinga kwenye maandamano baada ya Odinga kuweza kutangaza marejeo ya maandamano hapa nchini kuanzia tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023. Bwana Odinga aliweza kukataa kurejea kwenye meza ya mazungumzo ya bipartisan ili kuweza kushughulikia zile issues ambazo alikuwa amefikisha kwenye meza ya Bwana Ruto baada ya mazungumzo hayo kuweza kutibuka hapo nyuma. Sasa hivi ndugu zetu wako na ujumbe kama huu mtazamaji, ningependa niweze kukuwekea uweze kusikiliza jinsi ambavyo wameweza kuchemsha mambo kutoka ngome yake Rais William Samoei Ruto ya Kericho mpaka sasa hivi huenda Bwana Ruto anaendelea kupitia hali ngumu, kwa sababu ifikapo mwaka 2027 sioni kama akiwa ataweza kurejea katika ikulu kuu ya Kenya kama rais ambaye ataweza kushikilia awamu ya pili. Atakuwa ni rais wa kwanza kabisa kuweza kutimuliwa madarakani hapa nchini Kenya baada ya miaka 5 kulingana na ujumbe kama huu. Hebu sikiliza mtazamaji.
Mimi ningependa kuambia Wakikuyu, sisi Wakale, sisi tumetoka na ile mambo ya kuambiwa William mtu yetu, sisi tumewachana nayo. Na ninataka niwaambie nyinyi Wakikuyu, mnakumbuka vizuri Uhuru Kenyatta alisema nini? Alisema msipigie kura Ruto, tutakuja kulia. Lakini saa hizi tunalia nyinyi Wakikuyu na sisi Wakale tunalia. Na hata Uhuru Kenyatta aliongea na nyinyi mpaka hata akatumia lugha, na hiyo lugha alitumia kila siku, hamukusikia. Sasa msikie kwa sisi Wakalenjin. Sisi tunataka tuwaambie 2027 kujeni nyinyi wote tuingie kwa Raila. Sisi tumeshajua Ruto ni mtu yetu, lakini imefika mahali tumesema Ruto si mtu yetu. Mimi ningependa kuambia Wakikuyu.
Nadhani mtazamaji umeweza kupata ujumbe huo ambao hawa ndugu zetu kutoka kwa Wakale wanasema kichwa, ama ukisema mada, waliweza kusema kwamba sisi Wakale tumechoka na Ruto, na Ruto sio mtu wetu. Wakaweza kusema kwamba wameweza kuchoshwa naye. Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha hawa ndugu zetu, dada zetu kutoka jamii ya Kalenjin ambao kwa muda mrefu zaidi wakiamua kuandama ama wakiamua kupea mtu support. For example, tuseme tu kweli, waliweza kumpea Moi support 99% wakaweza kumpigia kura kipindi kile. Mwaka 2007 wakaweza kukaa nyuma ya Raila wakampigia kura 99.9%. Sasa hivi unajua Bwana Ruto atakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuelekea nyumbani. Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kuwakasirisha? Kwenye pitapita zangu kuna video fulani ambayo niliweza kushika, imeweza kunipotelea kidogo. Walikuwa wanasema kwamba wachache wao walikuwa wanasema kwamba wameweza kuapply kazi za hii ya ukusanyaji wa ushuru KRA. Hivi juzi kuna kazi ambazo zilikuwa zinapeanwa, wakasema kwamba ndio tunayo serikali ambayo tunasema sisi ni serikali ya Wakale, lakini hatujaweza kupewa kazi. Kazi yenyewe ilikuwa inapeanwa na wale watu wa karibu. Unajua kuna message fulani iliweza kutoka ya WhatsApp ya huyu seneta wa Nandi Samson Cherargei akiwa anaomba mtu milioni 3 ndipo aweze kumweka kwenye kazi ya KRA. So mtazamaji, umeweza kusema kwamba hii kazi ama kazi kwenye serikali kuu zimeanza kupeanwa kwa jinsi ambavyo watu wanaelewana, wanajuana. So hakuna kitu eti sasa oh, ni Wakale, oh, nini nini watapewa kazi. Wamesema kwamba kumbe kazi ilikuwa inapeanwa kwa wale watu ambao walisoma pamoja, wale watu ambao wanakaa karibu nao, wale watu ambao wanapeana hongo. Kama hiyo kitu ya Samson Cherargei, mtazamaji, akiomba milioni 3 ndipo aweze kufanya nini? Aweze kuingisha mtu kama huyo kwenye kazi. So wameweza kuamua kwamba ifikapo mwaka 2027 Bwana Ruto Pure Box Sugoi aendelee na ukulima wake. Umeona mtazamaji? So baada ya ndugu zetu kuweza kutoa mambo kama hayo, wakiwa wanalia kwamba Bwana Uhuru Kenyatta aliweza kuwaonya, wawili watatu wameweza kutoa maoni kama huyu Janice Stonet aliweza kusema kwamba Uhuru ana watch through side mirror na jicho moja. Na jicho moja. Anaangalia tu anasema kwamba mimi niliwaambia chagueni kiongozi ambaye atakuja kuwaokoa. Sasa hivi mkaweza kutia sikio ntaa. Alafu kuna mwingine hapa hivi watu wengi waliweza kusema kwamba Ruto anamaliza miaka 5 aelekee nyumbani, hakuna kitu ambacho ataweza kusaidia watu. Umeona mtazamaji? Kuna mwingine mwenye aliweza kumwambia ndugu yangu, you are right, tumechoka bwana, we are tired of this Ruto. So maoni yako ni yepi baada ya ndugu zetu sasa kuweza kufungua macho, kuweza kufungua sikio na kuweza kusema kwamba wanatayarisha maji? Ni venye sina hiyo chupa hapa hivi. Wanatayarisha maji, handkerchief, kuanzia tarehe 7 waanze kukimbizana kimbikimbi kwa barabara na maafisa wa polisi. Ingekuwa ni vizuri weze kutoa mchango wako wa maoni baada ya Bwana Ruto kuendelea ama kuanza ama ule umaarufu wake kuendelea kudidimia kutoka kwa ngome yake ya Rift Valley. Narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit. Ingekuwa ni vizuri uzidi kupiga subscription tuweze kupatana kwa video ijayo.